Kisha ona nguvu imepungua, huwa wanaiongezea nguvu kwa kutoa kafara ya damu ya mwanadamu. Na sio mwanadamu tu, ili mradi ni mwanadamu, hapana. Ni ya mtu muhimu kwenye jambo lao. Na mmoja wa watu hao muhimu ni kijana wako. Kwa hiyo tunatakiwa baada ya kufanya tukio hili tufunge safari tuelekee huko kaskazini kwenye mapango ambayo ndio ilipohifadhiwa hirizi hiyo. Tofauti na hapo hawataweza kuacha kumfuatilia mwanao, kwa sababu mwanao ni mtu muhimu sana katika maisha yao. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Basi nikuombe kitu kimoja, tutumie hizi siku mbili kuweza kufanikisha hiyo safari. Maana wahenga wanasema chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Na biskuti haikunjwi mwanangu. Acha nikakuchukulia dawa.
Baba, binafsi yangu mimi nimeshachoka. Kwani hatufiki tu? Ona tulipotoka kule kote mbali. Bado tu tunaendelea, hatufiki tu.
Kweli mzee, tulipotoka huko tumevuka maji, mito, mabonde, misitu. Kiukweli hata mimi mwenyewe nimechoka. Kwani hatufiki tu mzee?
Wanangu, bila kwenda kuchukua ile ilizi na kuja kuiteketeza hapa kwa mikono yenu wenyewe, changamoto zitaendelea kuwasumbua. Ila tukifaulu zoezi hilo, tutakuwa tumemaliza kabisa shida zote na tutakuwa tumewakomesha wachawi. Naomba twende tukachukue.
Wahini haraka, msilete uzembe, tuko hatarini.
Kijana wangu, umeona ile ilizi? Itabidi uichukue tuweze kushuka nayo kule chini, maana pale chini ndipo wanapofanyia matambiko yao.
Nitawezaje? Je, hamna kitu cha kunidhuru?
Hakuna haja ya kuogopa, inabidi uichukue na tushuke nayo kule chini. Hili ni jambo la lazima. Hakuna kitu chochote kitakachokudhuru, kwa kuwa mizimu yao inahitaji damu ya mwanao, na damu ya mwanao ndio ya kwako. Kwa hiyo unatakiwa uichukue, tushuke nayo ukaikatekate mwenyewe kwa mikono yako. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumemaliza uchawi wao wote. Vaa ujasiri kijana wangu, kumbuka una matatizo. Haya, nenda.
Max, mume wangu, kuwa makini.
Shika panga ukate. Kata.
Baba, mama, najivunia sana kuwa wazazi wangu. Asanteni kwa kunilinda.
Mwanangu Saidi, sisi ni wazazi wako, tutakulinda kwa gharama yoyote ile. Pia tunashukuru kwa kuwa jasiri mtoto wetu.
Saidi mwanangu, kwa kuwa mama yako mdogo ameamua kuondoka hapa kwa aibu mambo alikuwa akiyafanya hapa, sasa hivi hutolala kule tena, bali utakuwa ukilala hapa na mama. Badala yake mimi ndio nitakuwa nikienda kulala kule, sawa? Mama yako mdogo mwache aende, amefanya mambo mengi sana mabaya kwetu, sawa? Japo sasa hivi itabidi ulale hapa, jiandae, ushushe neti, upumzike. Mimi natoka na mama, tunaenda kusaidiana kuandaa kile chumba vizuri, sawa?
Mume wangu, mbona sijakuelewa? Umesema tukaweke mazingira sawa ya chumba, mbona tulishaweka sawa? Ulikuwa una maana gani?
Mke wangu, mjiongeze basi na wewe. Wewe mtu mzima sasa. Na macho pia yanazungumza, nimekumisi sana. Muda mrefu hatujakutana. Nilikuwa naomba basi hata kidogo, alafu utarudi kwa mtoto. Eti wala tujipongeze kwa ushindi.
Sawa, hata mimi nimekumisi pia Max wangu.
Huu mwisho sio mwisho.